Nafasi hawapati, kwa hiyo inakuwa kidogo inakuwa shida kwa wao na hapa challenge.
Madu, mchezaji gani wa Yanga ambaye wewe leo katika mchezo wa leo unaweza kumpa man of the match kwako?
Kwa kiupande wangu naweza kusema jamaa yule striker yule mgeni yule Clement. Yeah, kahold sana mipira, alikuwa msumbufu sana katika safu yetu ya ulinzi, kasumbua sumbua sana. Mimi nafikiri kwa haraka haraka nimpe huyo jamaa.
Mgeni ni Musonda.
Yeah. Hapana, Clement. Yeah, Clement.
Ah, Clement. Sawa.
Katika mchezo leo kulikuwa kuna bato kama la Zanzibar pale na Mudathir. Ilikuwaje?
Ah, hamna, ile ni kama chachu. Ile ni kama chachu. Zanzibar kuna so many talent. Kwa hiyo sisi tunajuana. Kwa hiyo endapo mechi inakuwa inakaribia kama ile pale, we mwenyewe kama matured player unatakiwa wewe unajitathmini. Mechi inayofuata nacheza na Yanga, naenda kukutana na kiungo aina gani, nifanye mazoezi gani. Basi kila kitu kinakuwa sawa.
Ilikuwa ngumu kiasi gani kupambana naye?
Hamna, haikuwa ngumu. Haikuwa ngumu kwa vile kwa sababu tulikuwa nimejiandaa tayari. Almost tulikuwa tuna karibani wiki mbili, wiki tatu za kujiandaa kwa mazoezi. Hizo kwa kujiandaa kwa mazoezi ni nyingi sana. Mchezaji kama utakuwa umetunza afya yako ni nyingi sana, zinaweza kukusaidia.
Kati pia leo umepamudu.
Namshukuru Mungu alhamdulillah. Jitihada.
Lakini kigemu kiujumla umewazidi wapi leo?
Hamna, sisi tumejitambua, tumeheshimu Yanga. Tumeheshimu Yanga, tumeheshimu Yanga na tumejitahidi, ila kipindi cha pili tumeshindwa kuheshimu Yanga na yametokezea yote yaliyotokezea.
Bwana, shukrani sana, pole kwa mchezo.
Asante.